Karibu sana katika ibada hii, na kama uko hapa na watu wengi sana wamekuwa wakituuliza, mchungaji, tunawezaje kufuatilia ibada zako tukiwa mbali, ibada za kanisa hili tukiwa mbali? Ninayo habari njema kuwatangazia ya kwamba kuanzia wiki hii tumerudi hewani katika website yetu ya Fountain Radio. Amina. Na kwa kweli tunasikika vizuri sana. Kwa hiyo ukitaka kutusikiliza ukiwa umesafiri nje ya Moshi, labda uko Dar es Salaam, uko Mbeya, au kuna ndugu yako yuko Marekani, rafiki yako yuko popote katika ulimwengu huu na anataka kutusikiliza, anaweza akatusikiliza kule kule aliko. Unachofanya, unamwambia aingie katika website yetu, na website yetu inaitwa www.fountainradio, ni neno moja hilo, .co.tz. Akifungua hiyo website ataona mahali pameandikwa listen, au ataona kuna ka sehemu ka kucheza. Akikabonyeza tu pale, redio itaanza kusikika kokote aliko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi mahubiri haya ninapohubiri tunasikika ulimwengu mzima. Amina. Kwa hiyo popote sasa hivi ukisafiri usiogope, unanipata sana wakati wowote wa ibada, unajiunga pamoja nasi na tuko live hapo, vipindi vyetu vyote vya Fountain sana wakati wote mpaka kesha na Fountain usiku tuko live mahali hapo. Kwa hiyo kokote kule aliko mtu, mwambie kama anatamani kuendelea kutufuatilia atatufuatilia kwa namna hiyo. Lakini mahubiri haya yote ya kwangu pamoja na mahubiri ya mama yanapatikana. Mama utapata mahubiri yake kupitia katika YouTube channel yake, unaandika tu Elizabeth Mtalitinya, alafu vipindi vyote vya kwake, nyimbo na vipindi vyote vya My Testimony utavikuta mahali pale. Bwana asifiwe sana. Lakini ukitaka kupata mahubiri haya ya madhabahu na mahubiri mengine ya kwangu ambayo nimekwisha kuhubiri, utaandika tu Pastor Dickson Mtalitinya na katika YouTube, alafu utapata mahubiri yote. Kwa hiyo kuanzia mahubiri haya ya madhabahu yote yako hewani. Bwana asifiwe sana sana wakati wowote. Kwa hiyo ukitaka kusikiliza tena na tena na tena, maana wengine wamekuwa wanauliza, sasa pastor, tunapataje CD zako? Ndio hivyo nimekwambia, ingia katika channel hiyo, na itakuwa vizuri ukisubscribe. Kuna mahali pameandikwa subscribe, ukibonyeza pale, kila tukiwa tunaweka mahubiri yangu au mama anaweka kipindi chake, utapata ujumbe katika simu yako ya kwamba kuna kitu kipya kimeingia mahali pale. Kwa hiyo utakwenda na utasikiliza. Amina. Jamani, si ni baraka hiyo eh? Ni baraka sana, si ndio eh? Kwa hiyo usipange kukosa kuendelea kutusikiliza, na nataka nikwambie tunakuwa wa baraka sana na Mungu anafanya baraka kubwa sana. Nishukuru sana wale ambao yule ambaye amenibariki. Jamani, leo si nimependeza eh? Mtu mmoja ameamua leo kunishangaza namna hii. Amina. Mungu ambariki sana. Unaona si nimependeza kweli kweli eh? Yeah, kwa hiyo ukipata design kama hizi za pasta pia unataka kuvaa upendeze kama pasta, basi utamwona Noeli Katongo pale, atakuunganisha na watu hawa kwa gharama nafuu kabisa, utavaa na kupendeza kama pasta. Amina. Amina eh? Yeye ndio anahusika na masuala hayo. Mungu akubariki sana Noeli. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watoto wangu wa kanisani katika wiki hizi mbili zilizopita. Mmekuwa baraka sana. Mama mchungaji hakuwepo. Mama, nimefurahi sana kukuona, lakini ninayo habari njema kwako. Wakati haupo, vijana hao walinitia joto sawa sawa. Amina. Kwa hiyo wababa walihakikisha ninakula vizuri, wamama walihakikisha watoto wangu wamekaa vizuri sana. Mungu awabariki sana kwa kweli, kila ambaye amefanya sana sana sana. Mungu awaongeze, Mungu awazidishe sana. Lakini watu binafsi binafsi wamekuwa wakija na kuhakikisha wanayashangaza maisha yangu. Jana nimekula biliani la nguvu sana eh? Kula biliani moja ya nguvu sana. Ana alipika mapishi yale ya kipwani. Ana, Mungu akubariki sana. Mungu akupe haja ya moyo wako. Akasema, Pastor, nataka nikushangaze leo. Kwa hiyo akaniletea bonge la dina, nikala sawa sawa kabisa, na sasa niko tayari kwa ajili ya kuhubiri. Uko sawa? Mwambie jirani yako uko tayari kumsikiliza pastor? Unajua unaweza ukala alafu mpaka roho akawa anashuka. Sasa nilisema kumbe praise team bado mko mahali hapa. Jamani, wapigie makofi hawa watendakazi pamoja na mimi.
Hawa jamani wanafanya kazi nzuri sana. Nilishawasahau, nilijua tunahubiri pamoja. Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwazidisha. Haleluya. Dennis, ukiwa unaona nachelewa unagonga ngoma kidogo. Ili nijue bado mko hapo. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Nimeshukuru sana. Bwana asifiwe sana. Sasa niko katika mfululizo ambao unazungumza habari za madhabahu. Hebu sema madhabahu. Sema tena madhabahu. Nione Biblia yako tafadhali. Biblia yako kama umekuja na Biblia yako. Nione daftari lako tafadhali kama umekuja na daftari. Yes. Kalamu yako tafadhali, nione kalamu yako. Asante sana. Nilisema safari hii ninafundisha zaidi ya kuhubiri. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niko mahali ambapo ninazungumza kwa habari ya madhabahu, na kwa kweli nimeenda mbali sana. Nilianza katika mfululizo huu na nikazungumza ya kwamba madhabahu ni mahali katika ulimwengu wa roho ambapo pana ushahidi katika ulimwengu wa damu na nyama, ambapo sadaka, maombi na ibada vinatolewa ili kuisababisha ulimwengu wa roho kuachilia vitu kuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini tukaona ya kwamba madhabahu inaweza ikawa ya Mungu au inaweza ikawa ni ya shetani. Kwa hiyo nilizungumza sana kwamba kuna au madhabahu ya Mungu, lakini kuna madhabahu pia za kishetani. Na nikasema ya kwamba nguvu ya madhabahu yoyote ni kutokana na sadaka, maombi na ibada vinavyotolewa katika madhabahu hizo. Alafu nikaenda mbali zaidi kwa kusema katika jamii yoyote ile, watu ambao wanatawala katika jamii hiyo ni watu ambao si Mungu wao ana nguvu, ila madhabahu zao zina nguvu. Mungu mwenye nguvu ni Mungu yule mwenye madhabahu yenye nguvu. Amina. Na ndio maana wale ambao wametembea na kusafiri, unaweza ukagundua, unaweza ukaingia mahali ukakuta watu wanaabudu mapepo, alafu ukaiona nchi nzima imefunikwa na mapepo. Kwa nini? Kwa sababu wamempa Mungu wao wa mapepo sadaka, maombi na ibada, na Mungu wao automatically anakuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Lakini nikaenda mbali zaidi kuzungumza kwamba madhabahu ni mahali pa mabadilishano, mahali ambapo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa damu na nyama, na vinapokutana basi panakuwa na mabadilishano. Ulimwengu wa kimwili unatoa mahitaji katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho unaachilia baraka kuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tukaona jinsi ambavyo kwamba kama madhabahu haitahudumiwa, basi madhabahu isiyohudumiwa huwa inavunjika au inaharibika. Kwa hiyo unapoacha kuihudumia madhabahu, madhabahu ina uwezo wa kuvunjika, lakini madhabahu ina uwezo wa kuharibika. Sasa leo nataka nisogee mbele kidogo, nizungumze dalili zinazoonyesha madhabahu ya mtu iliyovunjika. Utajuaje ya kwamba madhabahu yangu imevunjika? Utajuaje ya kwamba madhabahu ya mtu huyu imevunjika? Na kinyume cha yale nitakayoyasema leo yatakuwa yanatufundisha namna sasa ya kujenga madhabahu yenye nguvu, si ndio? Kwa hiyo nikisema dalili fulani, kinyume cha hiyo dalili ni namna ya kujenga madhabahu yenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Uko tayari? Uko tayari? Na kwa kweli ninaomba kila mmoja unayenisikiliza leo utakuwa ukiipima na kuitathmini madhabahu yako kama imesimama au imevunjika. Bwana asifiwe sana. Sasa ziko kama dalili 9 nataka niziseme leo, na muda ukiniruhusu nitazungumza kitu kingine, lakini nizungumze hizi dalili 9. Ziko dalili 9 ambazo zikiwepo katika maisha ya mtu, huyo mtu asikudanganye. Hata kama atakuja hapa atakuonyesha ananena kwa lugha, anapiga sarakasi, anapiga acrobatic zozote, madhabahu ya mtu huyo imevunjika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dalili ya kwanza, utajuaje ya kwamba mchungaji, madhabahu yangu imevunjika? Dalili ya kwanza ni hii, ya kwamba mtu anapoteza uwezo wa maombi ya mara kwa mara. Mtu anashindwa kuomba. Mtu anashindwa kuomba. Sasa sizungumzii hapa kule kushindwa kuomba kwa sababu tu labda kuna hali fulani unaipitia. Hapa ninazungumzia kwamba mtu akijaribu kuomba hawezi akaomba. Bwana asifiwe sana. Kwa kawaida mtu aliyeokoka utamjuaje? Mtu aliyeokoka kuna vitu huwa anakuwa navyo. Cha kwanza, ukisema umeokoka, tunachokitegemea uwe na uwezo wa kuomba. Kwa hiyo kama mtu hana uwezo wa kuomba ndani yake, asikudanganye.
Madhabahu yake iko chali. Bwana asifiwe sana. Kwa kawaida tunasema mtu aliyeokoka anatakiwa kuomba kwa siku kati ya dakika 15 na angalau masaa 2. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uwe katika range hiyo, yani uwe katika umbali huo kati ya dakika 15 na masaa 2. Kama unashindwa kwa siku kuomba kati ya dakika 15 na masaa 2, ni dalili tosha ya kwamba madhabahu yako haiko vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa katika zama za leo tuna shida. Tuna shida ya kuwa na kizazi cha watu wasioomba. Yakobo anasema katika sura ya 4 mstari ule wa 6 anasema hivi ya kwamba watu hawana kwa sababu hawaombi. Anasema mwatamani wala hampati kitu, mwapigana wala hamna kitu kwa sababu hamuombi. Na hata mkiomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa hiyo shida ya wengi sana katika kanisa la leo, tuna watu wasiotaka kuomba. Wasiotaka kuomba. Wengi wetu tuna maombi yale ya mezani, katika meza ya chakula. Wengi wetu ndio maombi tulionayo. Mungu ninakushukuru kwa sasa katika wakati wa chakula unaunganisha maombi yote. Jamani, sogeeni hapa mezani tuombe, tuombe chakula. Sisi tumekuja kuombea chakula. Kuombea chakula haina maana waza. Sasa unamsikia mtu anaanza, Mwenyezi Mungu ninakushukuru kwa kutulinda katika siku ya leo. Umetuwezesha, tumeenda kazini salama, tumefanya kazi, tumepata fedha, umetutenga na magonjwa, umetuepusha na ajali. Baba, umeturudisha nyumbani salama, na zaidi sana Mungu, hata watoto walienda shule wamesoma salama, wameelewa darasani. Lakini Mungu, sasa tumesogea mbele zako, mbele yetu kuna chakula. Tunaomba upate kukibariki sasa Mungu, kikawe afya katika miili yetu. Uwakumbuke na wale wasiokuwa na chakula, wale ambao wako katika vita. Si mnaombaga hivyo eh? Wale walioko katika vita, walioko katika njaa, Mungu sisi umetuonea fadhili na kila kitu. Mungu, kwa hiyo naomba uwakumbuke wale, alafu ukimaliza amina. Kama una watoto wadogo mpaka wanaanza na kulala, wanasubiri wewe umalize maombi. Hiyo ni dalili ya madhabahu iliyovunjika. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye madhabahu iliyo sawa hanaga maombi ya jinsi hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tukifika kwenye saa ya chakula ni chakula. Mwambie jirani yako chakula ni chakula. Mwenyezi Mungu ninakushukuru kwa chakula hiki ulichonipatia. Naomba kikawe afya katika mwili wangu katika jina la Yesu Kristo. Tunaanza kushambulia chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwingine unakuta ndio kwenye chakula, Baba ninakuja mbele zako, ninakiombea chakula hiki, ninakikomboa, ninatoa kila roho na mapepo. Kila roho za uvamizi ambazo zinaelekezwa kwenye familia yangu na ziamuru zito. Saa hizi ni saa ya chakula, maombi ya chakula, sio maombi ya kukemea pepo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa wengi wetu tuko hivyo. Tuko hivyo. Watu wanakuambia mchungaji, mimi niko busy siwezi kuomba. Hakuna mtu aliye busy na asiyeweza kuomba. Ni kwa sababu tu hujabanwa mahali. Na leo nitazungumza vitu vya ajabu sana kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Utanielewa. Utanielewa kwa nini una behave, kwa nini unaishi maisha unayoishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya mtu asiyekuwa na madhabahu, utaona ya kwamba hawezi kuomba, au maombi yake akiomba maombi yanakuwa kama vile adhabu. Ninakumbuka nilipokuwa nakuwa nikiwa mtoto mdogo nyumbani kwetu, mama yetu walitulea wazazi wangu mpaka leo, mke wangu ni shahidi. Ukienda nyumbani kwa baba yangu na mama yangu hamwezi mkalala bila kuomba. Lazima mfanye ibada, lazima. Kwa hiyo tunakuwa na muda wa ibada. Mara nyingi haupunguagi dakika 20, nusu saa, wakati mwingine inaweza ikaenda mpaka hata lisaa. Tunaomba nyumbani kwa baba yangu. Sasa nakumbuka nikiwa mtoto mdogo, ilikuwa ukifika wakati huo, kwa sababu sina moyo wa ibada, sina madhabahu, unakuta yani maombi mpaka mnaanza kulazimishwa. Sasa diki njoo uko wapi? Hivyo hivyo hivyo, yani hivyo mpaka yani unaona kama ni kama kaadhabu fulani, unakuja unasonya, yani sasa kuna watu wako katika namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Mtu wa jinsi hiyo hata akija kwenye yale maombi yetu ya Jumatatu hapo utamuelewa.
Anaomba dakika 5, anahisi kama ameomba lisali zima. Anaanza kupiga miayo, anakaa, anasimama, anatembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, anarudi anapiga magoti, shida zote za nini hizi? Akishindwa sana anavuta kiti chake kule, anakaa kwenye kona, anaanza kuwaangalia. Hey. Huku akilini vitu vinaanza kwenda, anatembea yule. Ay. Kwa nini? Madhabahu hana. Miayo inaanza. Bwana asifiwe sana. Wewe waangalie watu wengi sana ambao wana madhabahu ambazo hazina nguvu. Tukianza maombi tunakuhakikishia dakika 2, 3, 4, 5 zinazofuata anaanza kupiga miayo. Kwani hana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unakuta mtu amekosa kabisa hamu ya kuomba. Mtu anaona maombi ni ya kuchosha. Mtu anaona kabisa ni kama anapewa adhabu kwa sababu ya maombi anayokuja kufanya. Ukiona unapitia hali kama hiyo, huwezi ukaomba, tambua madhabahu yako au imevunjika au iko kwenye mwelekeo wa kuvunjika. Bwana asifiwe sana. Mtu aliye na madhabahu yenye nguvu anaomba. Yesu Kristo ndio mfano wetu. Anasema hivi katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Nisaidie pale wewe huku juu tusome wote kwa pamoja. Nataka leo watu waone. Fungua Biblia yako vizuri kabisa. Nataka tusome pamoja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6. Anasema kama ule mfano ambao anasema hivi, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Imempasa kuenenda mwenyewe kama vile Yesu alivyoenenda. Imempasa. Ina maana ukisema nimeokoka, niko ndani ya Yesu, ni kuna aina fulani ya maisha tunategemea upate kuyaishi. Sasa maisha ya Yesu yalikuwaje? Marko nisomee pale. Marko 1:35, twende pale. Marko 1:35. Marko 1:35. Alo, kimbia hapa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 1:35 anasema hivi, hata alfajiri na mapema sana Yesu akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Kwa hiyo unaona Yesu alikuwa na kawaida ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Angalia Marko, angalia tena Marko sura ya 6 mstari wa 46. Marko 6:46. Marko 6:46 anasema hata alipokwisha kuagana nao, nani huyu? Yesu akaenda zake mlimani akaomba. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida ya Yesu kuomba, na muda mwingi Yesu aliomba usiku, jioni kuelekea usiku kucha mpaka alfajiri. Mara chache Yesu aliomba alfajiri, lakini muda mwingi alikuwa akimaliza kazi, akimaliza watu, anaenda kuomba. Kwa hiyo yalikuwa ni maisha ya Yesu ya kawaida ya kwenda kuomba. Kwa hiyo tunategemea hata wewe uliyeokoka uanze kuomba. Bwana asifiwe sana. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema hivi, Warumi 8:26 anasema na Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Ina maana ni lazima uanze kuomba na ufike mahali unaweza ukaomba na ukaomba mpaka hata kwa Roho. Bwana asifiwe sana. Anasema kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo ni lazima kama mlokole, kama mtu uliyeamini, uwe na maombi. Ukiona huwezi kuomba, tambua ni dalili ya kwanza madhabahu ina shida. Mgeukie jirani yako muulize, uko sawa hapo? Muulize huwa unaomba muda gani? Muulize anaombaga muda gani? Wengine wakiingia kitandani, nimewaambia watu asubuhi hapa, akiingia kwa sababu anajua kuna majinamizi yanambanaga usiku wakati wa ndoto, anaingia, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaitia sasa damu ya Yesu Kristo, kwa kuwa ninaenda kulala, Baba unilinde na mapepo na nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo, amina. Kwa nini? Anachojua ni majinamizi, mapepo. Mwingine anajua nitafia usingizini usiku. Baba, ninasimama katika jina la Yesu Kristo kujitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaita damu ya Yesu Kristo katika dhambi zote nilizozifanya mchana wa leo na usiku wa leo. Mungu wangu na Baba yangu, naomba unisafishe. Amina. Wewe walokole wana vituko.
Bwana asifiwe. Ni lazima ufike mahali kijito chako kibubujike. Anasema katika Yohana 7:39. Oh, haleluya. Anasema maneno haya, anaandika hivi, anasema hivi, anazungumza habari za Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ya kwamba mito ya maji ya uzima itabubujika kutoka ndani yako. Ni lazima kiwe kijito ambacho kinabubujika, ambacho hakiwezi kikakoma. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Hakuzungumza kwamba tusilale, lakini kila saa tuwe alert, kila saa tuwe wakati tunaweza tukaomba na kijito chetu kinabubujika, nguvu ya Mungu inatoka ndani yake. Mafuriko. Sasa wewe huwezi kuomba. Wadada wangu wapenzi watakatifu wa Mungu mnaotaka kuolewa, kaka akija kukuchumbia, kigezo cha kwanza ambacho utajua ameokoka, anaweza kuomba. Sasa mchungaji, nitajuaje ya kwamba sasa anajua kuomba? Mpime tu, namleta kama sasa kesho jioni tukutane pale kanisani tuliombee hili jambo. Alafu ukifika unakuja na point zako. Dada, zipange point. Ya kwanza, ya pili, hata tumwambie mimi nitaombea hii ya pili, anza wewe. Unaanza kumsikiliza anavyotiririka. Ana lugha, ana misamiati ya maombi huyu mtu. Kama sikiliza, Biblia inasema hivi, iko lugha ya maombi. Bwana asifiwe sana. Hiyo lugha anayo. Kama hiyo lugha ya maombi hana, hilo bomu. Bomu. Kwa hiyo dalili ya kwanza madhabahu iko sawa, maombi. Kama hakuna maombi, jiulize mara mbili. Dalili ya pili, mchungaji, nitajuaje ya kwamba madhabahu yangu imevunjika? Dalili ya pili. Dalili ya pili, mtu yeyote atajua madhabahu yake imesimama au haijasimama. Je, una hamu ya kusoma neno la Mungu? Shauku. Je, unayo shauku ya kusoma neno la Mungu? Bwana asifiwe sana. Una utaratibu unaoeleweka wa kusoma neno la Mungu? Bwana asifiwe. Unamkuta mtu ana miaka 5, 6, 7 hajawahi kumaliza hata tangu akiwa kwenye wokovu, hajawahi hata siku moja kumaliza Biblia nzima. Hii ni dalili ya kukuonyesha huyo mtu ana madhabahu iliyo dhaifu. Mimi wakati naokoka tuliambiwa, na tulikuwa tunaona vitu, niliambiwa vitu kama vinne hivi ambavyo ndio ulokole. Cha kwanza maombi. Bwana asifiwe sana. Cha pili kusoma neno. Tulikuwa tunatakiwa na wachungaji wetu kuwa na Biblia kila mahali popote. Kwa hiyo tulitembea na Biblia sana. Wakati ukiliona ni kubwa tulikuwa tunatafuta vitabu Biblia vidogo unakiweka mfukoni, tulikuwa tunaviita vipisto, kiko mfukoni sana wakati wote. Mlokole popote unapokutana, mtu anapokutana na wewe ni lazima uwe na Biblia. Siku hizi kuna watu wanakudanganya, sema nina Biblia kwenye simu, hajawahi kuisoma hata siku moja. Ni vizuri sana kuwa na Biblia kwenye simu, lakini kama una Biblia kwenye simu na hauisomi, hiyo una tofauti na mtu asiyekuwa na Biblia. Lazima usome neno la Mungu. Lazima uwe na ushahidi ya kwamba una utaratibu unaoeleweka wa kusoma neno. Wale ambao ni watumishi wa Mungu hapa madhabahuni hatutaki maneno, hatutaki maneno, tunataka neno. Hatutaki bla bla madhabahuni, tunataka neno. Bwana asifiwe sana. Cheua neno, tema neno, tapika neno. Bwana asifiwe sana. Ni lazima utoe neno. Sasa unamkuta mtu amekaa anajiita ni mlokole, hana ushahidi wowote wa maandiko. Bwana asifiwe sana. Kuna watu tangu tumeanza mwaka huu, huu ni mwezi wa 3, hawezi akakuonyesha amesoma wapi na ana Biblia. Nimewaonyesha watu asubuhi, mimi kuanzia tu tarehe 20 Januari mpaka Ijumaa ya wiki iliyopita nimesoma vitabu 30. Sio sura, hebu mwambie jirani yako. Mwambie sura, sio sura 30. Vitabu vingapi? Vingapi? Vya Biblia hii. Bwana asifiwe sana. Malaki, Amosi, Zefania, Zakaria, Obadia, Nahumu. Bwana asifiwe sana. Hosea, Ufunuo wa Yohana, Yuda, wa Yohana wa tatu, Yohana wa pili, Yohana wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Lazima usome Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa kwanza. Lazima usome. Lazima uwe na ushahidi ya kwamba unasoma maandiko ya kimungu. Sasa unakuta mtu hata Biblia hana, au hata kama anayo Biblia, kila siku Biblia yake ni mpya. Hana ushahidi wa kusoma neno. Dada, unataka kuolewa na kaka, lazima akupe ushahidi wa angalau mistari 50 inayozungumza habari za ndoa. Mchungaji, 50 yote 50. Hii Biblia hapa ina zaidi ya mistari 350 inazungumza habari ya ndoa. Sasa kama hajui hata 50 tu, huyo hajafaa kuwa mwanamume. Hajatosha, mwambie hajatosha. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, mimi nataka kuzungumza habari za fedha. Hapa kwenye Biblia kuna zaidi ya mistari 2000 inazungumza habari za fedha. Hapa Yesu alizungumza zaidi, Yesu pekee amezungumza mistari 2000 inazungumza habari za fedha. Amezungumza mistari 500 inazungumza habari za maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii Biblia ina zaidi ya maneno 366 yanayozungumza habari ya usiogope. Hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninapokuambia mistari 50 ni kiwango cha chini sana, na ndio maana unaona ndoa za wengi zimevurugwa. Maana mtu anaingia anataka kuiendesha ndoa ya Kikristo kama ndoa ya kipagani. Unajifunza kwenye mamovie ya Kinigeria, ya Kifilipino, tamthilia, ndio unataka nilimwona amemkisi hivi hadharani, mbona na wewe unikisiki mbele za watu hadharani? Wewe wenzako wako kwenye movie. Lazima akupe ushahidi wa kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima mtu anapozungumza azungumze neno. Ukimsikia mchungaji, nitajuaje sasa huyu mwanamume anataka kunioa? Anajua anazungumzaje. Sasa hivi kuna corona. Mnazungumzaje? Nawauliza ninyi, mnazungumzaje corona? Mimi maandiko nilionayo hii hapa, Yoshua 1:9, mahali popote utakapokanyaga miguu yako nimekupa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeyote ninayekutana naye, nikigusana naye, nikikutana naye, ninaambukiza uzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo anasema alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu, na kwa kupigwa kwake, na akajeruhiwa kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ina maana alipozungumza nimepona, nimepona ukimwi, nimepona kansa, nimepona HIV, nimepona malaria, nimepona oh, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Marko sura ya 14 anasema hivi, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, mtakula vitu vya kufisha na vyenyewe havitawadhuru katika jina la Yesu. Tunazungumza uzima. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi, wakati roho ya adui itakapokuja kama mafuriko, yani kama vile corona ilivyokuja saa hizi, the Holy Spirit, roho wa Bwana haleluya, atainua kiwango chetu. It shall raise our standard. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninachojua ni kitu kimoja tu, haya yote yamekuja ili ya kwamba tuingie katika digital world. Oh, hallelujah. Hicho ndio, hakuna kinachokuja kwa bahati mbaya. Bwana amekuja kwa sababu anajua kuna watu mahali fulani ambao saizi wanatafuta chakula, wanatafuta kusikia nini inakuja, na sisi ndio maana tumeamua kuingia katika ulimwengu wa kidijitali ili kuhakikisha huko na huko wakitafuta wanakutana na Yesu Kristo. Anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafungua. Oh my Lord, my God, oh my Father, my Lord, my God. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Mimi nazungumza hekima ya kimungu Bwana. Nazungumza uhai wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ila usitembee katika imani hii kama huna hiyo imani. Wale wanaonyeshaga ile mieleko wanasema don't try this at home. Don't try this at home. Una imani hii, usitembee katika imani hii. Tunakuzika na una rest in peace. Una rest in peace. Hizi imani za watu wengine. Tembea ukimwamini. Mimi nina zaidi ya maandiko 350 humu katika Biblia anazungumza habari ya uponyaji. Huwezi ukanizungumzisha habari ya kuumwa. Ila ni imani ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu alisema sitatia magonjwa juu yako niliyowapiga wa Misri. Ndio hizo ni ahadi nilizo nazo. Anasema sitatia nini? Sasa kanisa mkiamua kupiga magoti mkapigia magoti magonjwa, shauri yenu. Mimi nimeshawaonya. Biblia inasema hatatia, anasema hivi, nami nitakibariki chakula chako. Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Anasema nami nitabariki chakula chako, nitabariki na maji yako, na sitatia magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiamua kutembea katika magonjwa ni sisi wenyewe. Kwa hiyo sijui kwa nini nayazungumza haya, lakini najua ulimwengu mzima umeingia katika hofu sasa hivi. Na hii Biblia inasema hivi, hofu ni kinyume cha imani. Biblia inasema hivi, Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno lake. Ina maana imani yoyote ya kimungu au ya kishetani inakuja kwa kusikia. Tukiamua kusikia taarifa za negative tukaziamini, tunajenga imani negative. Tukiamua kusikia taarifa za positive na tukaziamini, tunajenga imani ya positive. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa linatakiwa tulisimame liombe. Mungu atuambia chochote tutakachokutana nacho sisi kazi yetu ni kuomba. Omba. Hakuna chochote kisichopiga magoti kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nimeliita kanisa kwenda kuomba. Hebu soma pamoja nami, sijui kwa nini naenda huko. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Huyu ni Suleiman. Ile Biblia yako Dennis, ile ya Kiingereza unasomaga inaitwaje ile? Message Translation. Hebu nifungulie Message Translation pia. Wa Korinto, wa Mambo ya Nyakati, wewe. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa, tuanzie sijui mstari wa 10. Anasemaje? Mko wapi? Yeah. Mheshimiwa? Wewe. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 10. Anasemaje? Anasema hivi, akawaruhusu watu waende hemani kwao siku ya 20. Tusogee mbele 11. Tuanzie 11. Halo. Anasema hivyo Suleimani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote yaliyomuingia Suleimani moyoni mwake akayafanya nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. 12. Huyu leo Biblia yake inachelewa hiyo. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba yangu ya dhabihu. Mstari wa 13. Anasema hivi, nikizifunga mbingu. Nataka unielewe. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mungu anasema hivi, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiziamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 13. Ikiwa wakati tauni, katika Message Translation anasema if I bring an epidemic. Bwana asifiwe sana. Inasemaje nini? Hebu asomee, maana watu wengine wanadhani mimi natunga mambo ya kwangu. If Soma pale mstari wa 13 na 14. Anasemaje?
Anasema, at all times I might shut up the heavens
Katika nyakati zote nikizifunga mbingu
so that no rain falls,
ili kwamba mvua isinyeshe,
or I might command locusts
au hata nikiwaleta nzige waje ili waharibu mazao yenu,
to devour your crops, or I might send plagues,
au nikileta tauni, au nikileta magonjwa ya mlipuko na kuambukiza katikati yenu.
epidemics, among you
Mstari wa 14 anasemaje?
And my people.
Hapo twende kwenye Kiswahili sasa. Anasema ikiwa watu wangu, watu wa Mungu ni watu gani? Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watu wa Mungu. Anasema ikiwa watu wangu, waliofanyaje? Walioitwa kwa jina langu, sio kwa jina la Mungu mwingine, walioitwa kwa jina langu, wakifanyaje? Wakijinyenyekeza na kufanyaje? Na kuomba. Anasemaje? Na kuutafuta uso wangu, kwa kadri ya Isaya 55:6 na 7 anaposema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Anasema wakiutafuta uso wangu, anasemaje? Na kuziacha njia zao mbaya. Hii jamani imekuja, muache dhambi. Na kuziacha njia zao mbaya, anasemaje? Mungu mwenyewe anasema yeye Mungu atasikia kutoka juu mbinguni, atafanyaje? Nitasamehe dhambi zao, nitaiponya nchi yao. Kumbe nchi ndio inayoumwa sasa hivi. Inaumwa kwa sababu gani? Dhambi, maovu, maasi yamezidi. Mlipokuwa mnafanya ushoga mlikuwa mnategemea nini? Nauliza, nchi inapoinuka na kufanya maukahaba na maudhinzi na dhambi, tunategemea kitu gani? Watu wanashindwa kufanya, wanashindwa, nitazungumza leo, wanashindwa kuelewa kwamba tunapofanya kwa namna hiyo tunazipa nguvu madhabahu nyingine za kipepo ziwe na nguvu juu yetu. Na hizi madhabahu tumezipa nguvu wenyewe. Lakini Biblia inasema wazi, sitamuangamiza mwenye haki pamoja na asiyekuwa na haki. Kwa hiyo imarisha madhabahu yako ya neno. Ndio anachokizungumza. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, mtajuaje madhabahu yangu mchungaji imevunjika? Mtajuaje madhabahu yangu mchungaji imevunjika? Jambo la tatu, mtu anakosa kiu ya ibada. Ukiona umefika mahali kwamba umekosa kuja ibadani alafu unajisikia ni kawaida, tambua una shida. Nyie watu mnanielewa? Ukiona Jumapili imefika na ukuja ibadani na ukakaa nyumbani ukasema ni sawa, tambua madhabahu yako ina tatizo. Mtu ameumbwa ili kuabudu. Ukimwona mtu anakosa kuabudu, tambua ana tatizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji, nitajuaje ya kwamba madhabahu yangu ina nguvu au haina nguvu? Ikifika saa ya ibada unakuwaje? Inafika saa ya ibada. We ogopa mtu kama Daudi alifika mahali akasema hivi, ninatamani kuwa bawabu nyumbani mwa Bwana. Yaani alitamani kuwa ile kale kanini kale kanashikaga mlango, yaani nisiondoke nikae hapo. Na ana kila kitu, ni mfalme, ana kila kitu. Akasema ninatamani niwe bawabu nyumbani. Ila wewe unaweza ukakata hata wiki mbili, wiki tatu hauji ibadani. Katikati ya wiki. Yaani kuna watu leo nikiondoka hapa Jumapili nitawaona tena Jumapili nyingine. Ikitokea bahati mbaya waje Jumapili nyingine, nitaona Jumapili ya tatu kutokea leo. Alafu mtu fulani anajiona niko sawa. Hauna usawa wote. Yaani unapoona kwamba umeanza kupuuzia ibada, tambua ya kwamba madhabahu yako imeanza kuvunjika. Hata kama watu watakupigia makofi, watakuonyesha kwamba unaweza, unafanya nini, nataka nikwambie una madhabahu yenye shida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua watu wanadhanigi ibada ni Pastor Dickson. Ibada maana yake ni saa ambayo Mungu analitembelea kanisa la MTBC. Sasa how dare, unawezaje wewe wakati Mungu anatutembelea sisi wewe umelala nyumbani? Oh, mchungaji, unajua ninafanya biashara, saa hiyo ndio ina wateja. Umeamua hivyo, na kwa sababu umeamua hivyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwako Mungu ni second, namba 2.
Biashara, kazi ni namba moja. Ndio ukweli, tusidanganyane na watu, tusipakane mafuta. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua hamwezi mkasema amina kwa sababu ni sindano za moto hizi. Juzi kijana wangu mmoja akaja nyumbani kwangu akaniambia maneno mazuri sana, maneno ya nguvu sana, nikayapenda. Akaniambia, mchungaji, kwa miaka mingi mimi nimekuwa nikimuomba Mungu anisaidie nipate kazi yangu mwenyewe ambayo nitajiajiri, kwa sababu tu nilikuwa na shida ya ibada. Maana nilikuwa na kazi ambayo ikifika saa ya ibada siwezi kutoka ibadani kwa sababu kazi imenibana. Maombi yangu yalikuwa ni kwamba Mungu nisaidie nipate kitu ambacho nitajiajiri ili ikifika saa ya ibada niende ibadani. Leo siwezi kudharau ibada. Bwana asifiwe sana. Anajua Mungu alikomtoa. Yuko tayari saa ya ibada asacrifice, apoteze, aache vyote aje ibadani. Bwana asifiwe sana. Ngoja nisogee mbele kidogo. Kwa hiyo ukiona kiu ya ibada inapotea, tambua una shida. Anasema katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, Waebrania 10:25. Anasema msiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Ina maana kuna watu wana kawaida ya kutokukutanika. Lakini anasema msiache kukutanika. Jambo la nne. Mchungaji, nitajuaje ya kwamba madhabahu yangu imevunjika? Jambo la nne, mtu anapoteza uwezo wa kufunga, na likija swala la kufunga anaona ni kama adhabu. Mgeukie jirani yako, mwambie uko hapo. Mwambie ulifunga lini mara ya mwisho? Mshike tena, mtikise, mwambie ulifunga lini mara ya mwisho? Oh, unajua mchungaji, mimi nikifunga ninahisi kama ninakufa kufa, macho yanaanza kwenda kwenda hivi. Uwezi ukafa kwa kukosa chakula cha siku moja. Mchungaji, nasikia kama minyoo inapanda inashuka, inapanda inashuka, inapanda inashuka. Hayo ni mahubiri ya kipepo na kishetani. Uwezi ukafa. Hakuna ugonjwa wowote mwanadamu anaweza akawa nao ambao kwa kufunga kwa siku moja akafa. Hakuna. Waangalieni mbwa. Mwanadamu ameshindwa na mbwa. Mbwa akiugua, wale waliofuga mbwa wanajua, mbwa akiugua, cha kwanza anachokifanya huwa anaacha kula. Kama ulishawahi kufuga wale mbwa wetu wa kienyeji, utamuona ameacha kula mchana, asubuhi, ameacha kula jioni, alafu mchana ikifika utaona anainuka, anajikongoja, anaenda kwenye majani, anaokota vimajani viwili vitatu, anakula, anarudi, analala. Mbwa wako hivyo. Anaweza asile siku tatu, siku nne. Alafu baada ya hapo utamuona ameinuka, anatembea kwa nguvu. Kwa nini? Amechukua kipindi cha kufunga. Bwana asifiwe. Kuna watu mnanisikiliza mahali hapa mpaka Mungu awaletee kufunga kwa lazima. Mnakujua kufunga kwa lazima? Kila unachokula unatapika. Kikiingia kijitahidi kimetoka, bomba la huku limefunguka. Kwa hiyo mabomba yote yamefunguka. Ukihesabu siku ya kwanza sikula, siku ya pili sikula, siku ya tatu sikula, mpaka unanyong'onyea, wanasema mtilieni diripu, huyo ndio anataka kuondoka huyo. Ni nini? Mungu amesema, ameona kwamba ufungi. Kwa hiyo namna pekee, ngoja ahakikishe a natural fasting. Mwili unakataa chakula automatic, na usiombe mwili ukakataa chakula automatic. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie funga kwa hiari, kabla haijaja kufunga bila hiari. Watu walio na madhabahu za nguvu, angalia dini yoyote yenye madhabahu ya nguvu, watu wake wanafunga. Kuna watu mnaelewa kwamba sasa hivi tuko katika kipindi cha Kwaresma. Kwani waliwaambia Kwaresma huwa ni sherehe? Kwaresma maana yake watu wanafunga. Kuna watu hapa wametandika siku 40 sasa hivi. Ikifika Ijumaa, wewe ukitaka kujua waulize ng'ombe. Ng'ombe ndio wanajua kwamba sasa hivi watu wako kwenye mfungo. Fika siku ya Ijumaa, nyama zote haziuzwi. Kuna watu wanafanyaje? Wamefunga, hawali nyama. Tuko kwenye nini? Kwaresma.
Ila mlokole fulani Januari mpaka Januari anatandika menyu. Halafu anadhani ya kwamba atakuwa na nguvu katika biashara yake tofauti na yule mtu wa dini. Kuna wale watoto wa mama mdogo, wale watoto wa mama mdogo, si mnajua? Babu yetu Ibrahimu alikuwa na mke mdogo, si mnajua? Watoto wa mama mdogo, mnawajua? Haiwezekani mwaka ukaisha bila kufunga. Na ukitaka kujua, wakute katika mfungo wao. Waulize ndugu zangu hao waliokaa Zanzibar. Nenda kule Zanzibar wakati wamefunga, alafu jidai wewe unapeleka chakula chako, ndio utaelewa nini maana ya kufunga. Uwe mlokole na ulokole wako na Ukristo wako, mchana huwezi ukafungua ukauza chakula, wenzako wamefunga. Kwa nini? Wanatia nguvu katika madhabahu ya Mungu wao. Alafu kesho nataka huyu mtu ushindane naye katika biashara umshinde. Huwezi ukamshinda kwa sababu madhabahu yake ina nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni lazima uanze kufunga kwa ajili ya vitu ambavyo Mungu amekupatia. Anza kufunga kwa ajili ya ndoa yako. Anza kufunga kwa ajili ya watoto wako. Anza kufunga kwa ajili ya biashara yako. Anza kufunga kwa ajili ya kazi yako. Hujawahi kuiombea, hujawahi kufunga hata siku moja, alafu unategemea eti madhabahu itakuwa na nguvu. Haiwezi kuwa na madhabahu ya nguvu. Ukiona mtu hawezi hata kufunga, ni dalili tosha ya kwamba madhabahu yake imevunjika. Bwana asifiwe sana. Yaani anayekucontrol, sijui kwa nini nasema haya. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Fungua pale maandiko. Haya maandiko mengine mimi siku nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Anasemaje? 1 2 3 tusome. Yuko wapi? We. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Anasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo, kwa kuwa kila kilichomo duniani hakitokani na Mungu bali chatokana na nini? Anasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia hii. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. 16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili. Unajua tamaa ya mwili? Tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Tamaa ya mwili inahusisha chakula. Ukishaona kwamba wewe chakula kimeshika tumbo, chakula kimeshika tumbo, tambua wewe umeisha kuwa mtu wa kupenda dunia hata kama una jina la watu waliokoka. Najua leo hamwezi mkasema amina, haleluya, Bwana Yesu. Yaani mtu anakuwa mlaji mpaka kama kiwavi jeshi. Bwana asifiwe. Ukikuta wamepanga chakula kula hivi, unajiuliza anakula mtu mmoja, linakula jeshi hapa. Mimi ni miongoni mwa watu ninayependa kula chakula kizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini nimejifunza kwamba chakula hakiwezi control. Kuna watu mmetawaliwa na chakula. Yaani mtu akisikia, akiona njaa anakuwa mpaka yani kama zezeta fulani limechanganyika, amekosa mlo mmoja. Kuna mtu akiona chakula, yani unaona kama amepagawa na mapepo, ameona chakula. Wewe ukitaka kujua nguvu ya chakula, andaa sherehe, alafu wengine wanyime chakula, ndio utaelewa. Yaani nimeenda kwenye ile sherehe, hata chakula sikula kabisa. Ndio ujue nguvu ya pepo la chakula. Kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona unashindwa kufunga, tambua madhabahu yako imeshakamatwa na mtu mwingine. Jambo la ngapi hilo? La nne. La tano. La tano. La tano. Utajuaje ya kwamba madhabahu yako imekosa nguvu? Utoaji wako unashuka sana.
Utoaji wako unashuka sana na unaweza ukafa kabisa. Unakuta mtu hatoi. Nimewaambia watu walionisikiliza hapa asubuhi kwenye ibada ya Kiingereza, nikawaambia hivi, watu wengi sana huwa mnamtolea Mungu mkiwa bado ni wahitaji, bado mkiwa maskini. Telesia hapa yuko tayari afunge kwenye bahasha sadaka ya ukombozi wa mume wangu kesho, sadaka ya kumleta kwa wepesi, sadaka ya kumvuta kokote aliko, sadaka ya kujiunganisha na kujipatanisha naye, sadaka ya kutuma upepo wa kisulisuli. Sadaka ya kumleta juu juu. Anatoa na kutoa na kutoa, lakini mkute siku ameolewa, kaisha mpata, hakumbuki ya kwamba alimtolea sadaka. Na unaweza ukamuuliza mara ya mwisho ulimtolea mme wako au mke wako sadaka lini, na asikumbuke baada ya kuwa amempata. Mkumbuke, mkute mtu ambaye anapita kwenye umaskini, tapeleka sadaka ya ukombozi wa familia yangu, sadaka ya ukombozi wa ardhi ya kwetu, sadaka ya ukombozi wa uchumi wa familia yangu, sadaka ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza, sadaka ya kujitenga na dhambi zinazofuatilia kizazi cha tatu na cha nne, sadaka ya nini nini nini, sadaka nini, yani ziko sadaka sadaka hivyo bwelele. Akifanikiwa hakumbuki kutoa tena tena. Leo takwimu zinaonyesha watu ambao ni mabahiri, wachoyo, wasiotoa ndani ya kanisa ni watu waliofanikiwa. Nazungumza kama mchungaji with experience ya miaka 20. Bwana asifiwe sana. Nakwambia kuna watu sasa hivi hamna kazi, unatoa kweli na kupanda sadaka, Mungu nitakupatia, nitakupatia. Mwingine anatoa mpaka ndio, Mungu nitatoa mpaka hata mshahara wangu wa kwanza, siku ameupata ndio utaelewa. Kwani kwa sababu inaonyesha madhabahu. Ukiona mtu atoi sadaka, ukiona mtu ahusiki katika kazi ya Bwana, ukiona mtu anatoa ahadi nadhiri amalizi, shida haiko kwingine kokote, shida iko kwenye madhabahu. Yesu Kristo anasema hivi, mahali pale moyo wa mtu ulipo ndipo na hazina yake itakuwepo. Huwezi ukatoa kwa Mungu ambaye hauko moyo wake kwake. Kwa hiyo watu wanaoshindwa kutoa, maelezo ni machache tu, hawana madhabahu. Na nitafundisha sana katika eneo hili. Leo tuna debate kubwa sana ya watu kutoa fungu la 10. Leo tuna debate kubwa sana ya watu kutoa. Leo kuna debate kubwa sana ya watu kutoa kutimiza nadhiri zao. Hapa nina watu ambao tangu hata mwaka juzi waliweka nadhiri. Mtu aone hana hofu yoyote. Anaona kawaida tu. Lakini ukiangalia shida nini? Madhabahu. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ya mtu imevunjika. Lakini mnakumbuka mlipokuwa bado mnaabudu mizimu nyie. Daktari yule mganga wa kienyeji, kuhani wa madhabahu ya kishetani. Si mnajua eh? Kuhani wa madhabahu ya kishetani alikuwa anasemaje? Anakuambia hivi, leta mbuzi mweusi asiyekuwa na doa. Mliwatafuta hamkuwatafuta? Mlimpata hamkumpata? Watu walitafuta wale. Watu wengine wanaambia njoo madhabahu, njoo makaburini ukiwa uchi. Ulienda ukwenda? Watu wanatoa sadaka kwenye miungu, kwenye madhabahu za kipepo. Lakini wanapokuja huku kwa Mungu wao, unakuta mtu hawezi kutoa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu yake haina nguvu. Ile alipoitolea ile madhabahu, madhabahu ilipata nguvu. Kwa hiyo ukiona una shida ya kutoa fungu la 10, sadaka, ukiona una shida ya kutegemeza kazi ya Bwana mahali madhabahu iliposimama, nataka nikwambie una tatizo kubwa sana la kiroho. Una tatizo kubwa sana la kimadhabahu. Bwana asifiwe sana. Jambo la sita. Jambo la sita. Haya yote nitakuja kuyafundisha kwa kina ili uweze kunielewa. Jambo la sita. Mchungaji, nitajuaje ya kwamba madhabahu yangu imevunjika? Madhabahu ya mtu imevunjika au imeharibika Ukiona unaanza kuishi, ukiona kwamba kuishi maisha matakatifu linakuwa jambo lisilowezekana, ujue madhabahu yako imevunjika. Ukiona unafika mahali ya kwamba unaweza ukafanya dhambi alafu ukajiona tu ni sawa, jua madhabahu yako imevunjika. Mimi nakumbuka wakati tumeokoka miaka ile ya 92, ulikuwa hauwezi Eliudi ukakaa kwenye kiti kilichochorwa picha ya pombe, ukakaa kwenye meza zile zinazotangaza matangazo ya pombe. Ulikuwa uwezi ukaenda kukaa mahali inapouzwa pombe na inauzwa soda. Mbali zaidi, uende mbali zaidi, grass za kule Noeli, ulikuwa uwezi ukainywea. Nipe tu chupa glasi, acha kule. Lakini leo watoto wa Mungu wanaenda kunywa mpaka sitaki kuvitaja nisije nikaingia kwenye mgogoro wa kimatangazo wa watu hapo, kwa sababu wengine wengi wananisikiliza sasa hivi hapa ulimwengu mzima. Lakini leo kuna watu wanasema hivi, nipe ile ambayo inanukia nukia kama pombe. Si mnazijua eh? Ile energy, wewe sijasema hayo mimi. Ile ambayo inanukia, ina flavor, unazikuta walokole ndio wanazipigania hizo kwenye sherehe hizo, hizo hazina kilevi. Hii pastor haina kilevi, haina kilevi hii mchungaji. Ila Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hamna shida iliyo kubwa leo kama ndani ya kanisa kama watu kuishi maisha ya kujichanganya. Tuna tatizo kubwa sana leo ndani ya mwili wa Kristo. Watu maisha yao wameishi maisha ya kujichanganya. Yaani hakuna, unamwangalia mlokole unaona kwamba hakuna tofauti na mtu asiyeokoka. Unatafuta kitu ambacho kinamtofautisha ukioni. Matusi yamemjaa, uzinzi umemjaa, ulevi anakunywa. Inawezekana yeye asinywe ma whisky na nini, lakini anakunywa wine. Tandika tu sawa sawa. Wanawake ndio usiseme. Message zimejipanga hivi. Simu ina password 66 kuingia kwenye message. Bwana asifiwe. Halafu unakuta mtu anakwambia, mchungaji, mimi nimeokoka, madhabahu yangu ina nguvu. Huwezi ukawa na madhabahu yenye nguvu wakati unaishi maisha ya dhambi. Leo najua hamsemi amina, na acha ziingie tu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hamumtishi mchungaji. Yaani kuingia zinaingia tu. Bwana asifiwe. Mahubiri yangu ya kwanza nilianza kuhubiria mawe. Yalikuwa hayasemi hata amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh, haleluya! Mchungaji, leo unafika mahali unaanza kuishi maisha ya kujichanganya. Dada una maboyfriend wanne. Kaka umewapanga wadada watatu. Wengine mpaka ni walokole, na inawezekana mko hapa kanisani. Hapa sasa hivi nikisema ninapiga search kwenye mifuko ya wakaka, kuna wengine utawakuta madhabahuni hapa kanisani leo wana condom mifukoni mwenu. Wengine wana vipisi vya sigara hapa viko mifukoni. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza, Paulo anauliza swali hili, anasema, je, tutende dhambi ili neema ya Mungu izidi? Anasema la hasha, sisi tulioifia dhambi tutawezaje kuishi tena katika maisha ya dhambi? Kwa hiyo ukiona unashindwa kuishi maisha matakatifu, tambua madhabahu yako nimevunjika. Tambua madhabahu imevunjika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la saba, mtu hawezi kusifu na kuabudu akija ibadani. Wenzake wamesifu na kuabudu, yeye amekaa anaangalia tu.
Asante, Eliudi ananisaidia sana. Anasema hivi, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Ina maana lazima uwe na madhabahu ya mtu mwenye nguvu ndio uweze kusifu na kuabudu. Bwana asifiwe sana. Ukiona unashindwa kusifu na kuabudu, angalia katika kitabu cha Ezekieli sura ya 47. Ezekieli sura ya 47 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, unagundua kwamba hivi mto ulitiririka kutoka madhabahuni. Sawa? Ina maana lazima iwepo madhabahu ndani yako ambayo itatiririsha mto huo. Mto ukitoka nje ndio tunaweza tukasifu na kuabudu. Viongozi wa sifa, watu wengine mtagombana nao sana. Simama, piga makofi. Hata akipiga makofi anakupigia kwa nje tu, lakini ndani madhabahu ndio shida. Shughulikeni na madhabahu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako Bwana asifiwe. Ya nane. Ya nane. Sababu ya nane au dalili ya nane ya madhabahu iliyovunjika ni hii. Dalili ya nane. Utajuaje mchungaji madhabahu yangu imevunjika? Dalili ya nane. Uwepo wa Mungu maishani mwako unakata. Uwepo wa Mungu maishani mwako unakata. Unakosa kitu kinaitwa no tangible presence of God. Unakosa uwepo wa kimungu uliodhihirishwa, ile Shekinah glory unaikosa. Bwana asifiwe. Ukifika mahali ukaona ya kwamba uwepo wa Mungu umekata katika maisha yako, sasa hiyo ni dalili kwamba madhabahu imeshatandikwa. Tu anaomba, unaona tu anaomba, anapiga tu kama makelele tu, Baba katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya haya maua mazuri, asante kwa sababu wamepamba vizuri leo, ile microphone ya pasta nzuri ile, katika jina la Yesu Kristo, mashandarabasika, ili feni linazunguka sawa sawa. Yani hakuna uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini watu wanatenda dhambi? Maisha hayana uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mtu haoni hata shida kuvua shati, kuvua suruali akatandika juu. Haoni shida. Maana nini? Hana uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. No Shekinah glory. Kwa nini leo watenda dhambi wanakaa makanisani? Hakuna uwepo wa Mungu ndani ya makanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la tisa. Jambo la tisa. Mchungaji, nitajuaje ya kwamba madhabahu yangu imevunjika? Jambo la tisa. Jambo la tisa. Mtu anapoteza heshima na utisho juu ya vitu vya kimungu. Mtu anapoteza heshima na utisho juu ya vitu vya kimungu. Wale mliotoka katika dini mnaelewa, si ndio? Kuna mahali fulani ukipita katika kanisa lako, si ndio? Nilikuwa natembea hivi, kanisa langu ndio ile pale. Nikifika kwenye mlango wa kanisa, nafika nafanya, alafu na heshima na nini? Nazungumza hiyo. Leo unawakuta watu wako hata ibadani kama hivi, wako kwenye Facebook, wako kwenye WhatsApp, wako kwenye nini, wanaangalia mpaka picha chafu ndani ya kanisa kama hivi, ibada ikiendelea. Hana heshima, hana kichwa cha ibada. Leo unawakuta watu wamekaa kanisani kama hivi, wanapiga stole, wanapiga soga katikati ya ibada. Hana kichwa, hana heshima. Unamkuta mwimba praise ameshika microphone na bigiji kichwa mdomoni. Amenitendea, amenitendea, amen, amen. Na mabigiji, mhubiri na mabigiji. Haoni shida. Heshima na kichwa cha ibada kimepotea. Bwana asifiwe. Watu wanapoteza uoga wa ibada. Na kwa sababu hiyo unakuta mizaha na utani Ndio vinavyowajaa. Unakuta mhubiri kama hivi nahubiri, mahubiri yote yamejaa tu mizaha, yamejaa tu utani. Nimeshawahi kwenda kwenye kanisa fulani, tulikuwa na mama mchungaji. Mchungaji wake katikati ya ibada, yuko katikati na soga kabisa, anapiga na vijana na wanagonga. Hey, hivyo ibada inaendelea, waimbaji sifa naimba. Hey. Mizaha. Leo watakatifu wa Mungu mmejaa mizaha. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki, wala hakuketi barazani pa watu wenye nini? Wenye mizaha. Anasema mtu huyo atakuwa kama nini? Kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambayo unazaa matunda yake kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Kwa nini huoni matunda katika maisha yako? Kwa nini huoni matokeo katika maisha yako? Umejaa mizaha. Bwana asifiwe. Watu tumejaa mizaha, hatuna heshima kabisa na ibada. Ibada wamekutangazia inaanza saa 4, mtu bila aibu kabisa saa 5 unamwona mtu mwanamume mwanamke mwenye suruali kabisa anakuja saa 5 kwenye ibada saa 5. Sababu ya msingi iliyokuchelewesha ni nini? Una kichwa cha ibada, madhabahu imevunjika, shauku haipo tena, huoni umuhimu tena wa kuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katikati ya praise and worship, nguvu ya Mungu imeshuka, watu wanashandarika raba siku, wengine wamepiga magoti, wamepiga, wewe ndio mikojo imeshikazana, unainuka hiyo choni mara ya kwanza, watu wamekazana ya pili. Najiulizaga tu hivi, ungekuwa katika kikao pamoja na rais wa nchi hii, ungefanya hicho unachokifanya? Mimi nakumbuka miaka ile tunafundishwa habari za uchungaji. Miaka ile wachungaji wale ambao walikuwa wanatufundisha tulikuwa tunawaona. Mchungaji akishaingia, na hata walio katika makanisa ya kidini wanaambiwa kabisa, ukishavaa mavazi ya kiibada huwezi ukachomoka tena, hata kama umebanwa, wewe maliza tu ibada ndio utarudi. Lakini leo watu wamekosa kichwa cha ibada. Hakuna utulivu ndani ya ibada. Ibadani pamekuwa kama genge la wanyang'anyi, limekuwa kama soko, mahali pa zogo. Watu wanajifanyia chochote wanachojisikia. Anajisikia kwenda nje anaenda, anajisikia kukaa ndani anakuja, anajisikia kukaa pale nje apige soga anapiga. Watu wanakuja wanaona ni sawa, sio sawa. Sio sawa kabisa. Haiwezekani ibada inaanza saa 4, wewe unakuja saa 5, saa 6, alafu unasema ninaenda ibada. Ungekaa nyumbani tu ukanisikiliza moja kwa moja kwa njia ya redio. Mungu akubariki kule uliko, lakini unapofanya hivyo unamdharau Mungu. Na Biblia inasema hivi, Mungu kati ya vitu ambavyo hawezi akakubaliana nayo ni pale anapotaka kushiriki utukufu wake pamoja na wanadamu. Mungu hawezi akashiriki utukufu wake pamoja na wanadamu. Mungu hadhihakiwi. Unapanda upepo utavuna tufani. Nakwambia. Unapanda upepo na utavuna tufani. Kwa hiyo imefika sana, saa ndio hii. Jamani, mrudishe kichwa cha ibada. Jiandae, jipange kabla hujaja ibadani. Ni kweli tuna matatizo na hali mbalimbali. Kuna watu wengine matatizo ya kiafya na kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe kwa hayo yote. Usije ukasema pastor ametuwekea sheria. Mimi sina hivyo. Ninachosema hivi, rudisha kichwa cha ibada, jipange. Ukiona maji yanakusumbua kunywa, sio lazima unywe maji. Ukiona chai inakusumbua, sio lazima unywe chai. Kwani ulikwambia ukikosa chai ya masaa mangapi unakufa wewe?
Bwana asifiwe. Jamani, tuwe na kicho na heshima ya ibada. Lakini leo hakuna kicho wala heshima ya nini? Ya ibada. Hatuna kicho wala heshima ya ibada. Mtu unamkuta katikati ya ibada yuko kwenye WhatsApp, yuko kwenye Facebook, yuko kwenye nini? Jamani, jamani, turudishe heshima. Hivi angelikuwepo hapa Mungu, ndio yuko hapa, ungeyafanya hayo, ungemuona Mungu amesema, ungeyafanya hayo unayofanya? Mimi nawauliza, au mnataka kuwa kama kanisa la Wakorinto? Paulo akasema kuanzia leo simpi amri mwanamke kusema. Kwani wanawake katika kanisa la Korinto, alikuwa anakaa kule kwa Noeli kama Florida pale alivyo, anamuona yule dada pale pale hivi, anamwambia shoga, habari za jana. Shoga, umeisikia hiyo kama ile ya jana? Paulo akasema kuanzia leo marufuku wanawake, marufuku kuzungumza. Kila mwanamke akamuulize mume wake nyumbani, sio katikati ya ibada yangu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anarudisha kicho na heshima ya ibada. Mungu anauliza mahali fulani, anasema heshima yangu iko wapi? Kicho changu kiko wapi? Mungu anawauliza ninyi watu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani, eh? Tuko pamoja. Sasa madhabahu ikivunjika, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Madhabahu, lakini bado nina muda wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ikivunjika, hiki ndicho huwa kinatokea kwa mwanadamu. Nataka kukijua. Kila mwanadamu madhabahu huwa ikivunjika tu, kinachofuata ni hiki. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 17, alafu tusome. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 17 mpaka 22. Madhabahu inapovunjika, hili jambo ndio limetokea, na hili ninaloenda kulizungumza utaliona limejitokeza katika mifumo ya kiulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kabla sijasoma hapa, labda niseme maneno haya. Kwa nini unahitaji madhabahu? Moja, unahitaji madhabahu kwa sababu ndio inakukutanisha na Mungu, si ndio? Wapendwa wangu watakatifu wa Mungu, tuko pamoja eh? Unahitaji madhabahu kwa sababu inakukutanisha na nani? Unahitaji madhabahu kwa sababu ndio inakulinda. Unahitaji madhabahu kwa sababu ndio inakushibisha. Unahitaji madhabahu kwa sababu ndio inayokuburudisha, si ndio eh? Nikija hapa uweponi mwa Mungu nina frustration zangu na matatizo, nikimwimbia Mungu naondoka hapa moyo umechangamka, si ndio eh? Bwana asifiwe sana. Madhabahu ikiondoka, kinachotokea ni hiki. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 17, tusome. Kaini, Kaini akamjua mkewe, naye mkewe akapata nini? Akapata mimba. Alipopata mimba akafanyaje? Akamzaa Enoko. Enoko akaujenga mji akauita kwa jina lake. Sasa sikuyaleta haya maandiko kwa bahati mbaya. Mnamjua Kaini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kaini ndiye alikuwa baba wa kwanza ambaye madhabahu yake ilivunjika. Bwana asifiwe sana. Baada ya Adamu. Kwa hiyo Kaini alipozaliwa na Adamu, yeye akaanzisha madhabahu, lakini madhabahu yake hakutaka kuijenga katika heshima ya kimungu. Akaijenga madhabahu yake katika heshima ya kishetani. Ndio Mungu akamjia katika sura ya 4 mstari wa 6, anamwambia Kaini, kwa nini una moyo na uso uliokunjamana? Ukifanya vema, ukihudumia vema madhabahu yako, hutapata kibali. Kaini akakasirika akasema, huyu Mungu anielewe. Akamuua Abeli. Wewe ndio kizuizi changu. Kama wengine wanavyofanya, anadhani labda baraka zake na miujiza yake kuinuliwa kwake ni kwa sababu ya mtu fulani, kwa hiyo anaamua kuwaua wale watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alipotoka pale, kumbuka anaondoka sasa na madhabahu iliyovunjika. Tuko wote jamani? Ameondoka na madhabahu iliyofanyaje? Hana mahusiano tena na Mungu. Kwa hiyo kama huna mahusiano na Mungu, akaanza kutafuta sasa namna nyingine ya kutafuta suluhisho. Mstari wa 18 anasemaje? Henoko akamzaa Irad, Irad akamzaa Yehuhaeli, Yehuhaeli akamzaa Meshaeli, Meshaeli akamzaa Lameki. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 19, Lameki akajitwalia wake wawili. Kwa hiyo aliyejitwalia wake wawili, mtu wa kwanza kuwa na wake wawili alikuwa Lameki, ambaye ilikuwa ni matokeo ya uzao wa watoto ambao wana madhabahu iliyovunjika. Kwa hiyo kwa nini leo watu wanazaa na kuwa na wake wengi? Ni matokeo ya kutokuwa na madhabahu iliyo imara.
Kwa hiyo Lameki akajitwalia wake wawili. Jina la kwanza alimuita Ada na jina la pili alimuita Sila. Mstari wa 20. Ada akamzaa Yabali. Huyo sasa angalia, hao watoto ni watoto wa watu ambao wana madhabahu iliyovunjika. Tuko wote? Swali tunalojiuliza kwamba madhabahu ikivunjika nini kinatokea? Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye aliyekuwa baba ya hao wanaokaa katika hema na walikuwa wafugaji wa wanyama. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza mfumo ambao utaanza kuwapatia unafuu. Mfumo wa kwanza walioanza kutengeneza ni mfumo wa ujenzi, architectural. Wakatengeneza mfumo wa pili, mfumo wa ufugaji. Sawa? Twende mbele. Anasema hivi 21. Anasema 21 bwana. Anasema na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye aliyekuwa baba ya wanaopiga kinubi na filimbi. Wakatengeneza mfumo wa mziki. Kwa nini? Wameukataa mfumo mziki wa kimungu. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu hawezi akakaa bila kuimbiwa au kuimba, akatengeneza mfumo wake wa uimbaji. Kwa hiyo ndio maana leo unaona kuna mziki wa kidunia na mziki wa kimungu. Mziki wa kidunia haukutokana na shetani. Mziki wa dunia unazaliwa katika madhabahu ya wana wa Kaini. Bwana asifiwe sana. Wakaenda mbali zaidi, wakatengeneza nini? 23, 22. Anasema Sila akamzaa Tubal Kaini. Huyu alikuwa mfua chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma, na umbu lake Tubali Kaini alikuwa nam. Hawa wakatengeneza mfumo wa chuma ili kutengeneza zana zote za kilimo pamoja na silaha. Kwa hiyo kwa sababu umepoteza madhabahu ya kimungu, hauna ulinzi wa kimungu, ni lazima utengeneze ulinzi wako. Hapa ndiyo mifumo ya serikali za nchi inazaliwa. Wanatengeneza majeshi ya ulinzi ili kujilinda. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi wakalindwa na Mungu. Wanatengeneza mifumo ya miziki na maburudisho. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi wakaburudishwa na Mungu. Wanatengeneza mifumo ya kujilisha kichakula bila kumtegemea Mungu. Kwa nini? Hawawezi wakamtegemea Mungu. Na ndio maana ukilikuta taifa ambalo halitaki kumweka Mungu mbele yao linakuwaga taifa baya, kwa sababu kimsingi kwa nje inaonekana limejitosheleza. Kwa nini? Limetengeneza mifumo mbadala na ile ya kimungu. Bwana asifiwe sana. 23 anasemaje? Tuishie hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa wana wa Kaini walitengeneza mfumo wa mziki, mfumo wa silaha, mfumo wa ufugaji na kilimo, ili waweze kuishi kwa kujifurahisha na waweze kuishi bila kuwa na Mungu. Sasa hicho ndicho ambacho kinajitokeza pale mtu anapoona madhabahu yake imevunjika na ya kwamba hawezi tena akamwamini Mungu, anaanza kujitengenezea mifumo ya kujiburudisha, mifumo ya kiulinzi. Hapo ndio unakuta mtu hawezi akamwamini tena Mungu kwa ajili ya ulinzi. Anachobakia ni nini? I install security system nyumbani kwake. Sio mbaya kuinstall security system, ila kama una install security system kwa sababu ikulinde kwamba huna ulinzi wa kimungu, ni mbaya zaidi. Mtu hawezi akaimba mwenyewe kuabudu mbele za Mungu, badala yake anamtafuta mwimbaji wa kidunia ili amwimbie, amfurahishe. Na hicho ndicho mnakifanya watu wakija kanisani wakati wa praise and worship. Kwa nini? Madhabahu imevunjika, hawezi akasimama akaimba, ila kwa sababu amejitengenezea, nimekuja sasa waniburudishe. Kwa hiyo unakaa, ngoja waniburudishe sawa sawa, waimbe vya nini? Vya kutosha, ili nifanyeje? Na kuna watu wamekaa hapa kanisani, mmekuja tu kwa ajili ya kuburudika, ila sio kwa ajili ya kukutana na Bwana. Mungu awasaidie sana. Huwezi ukajua kinachojitokeza hapo mbele yako madhabahu yako inapovunjika. Na ndio maana moja kati ya mtu ambaye ni bomu Na utakiwi sana, unatakiwa kujitenga sana na yeye. Ni mtu aliye na madhabahu iliyovunjika. Maana kuna vitu ataanza kuviachilia ndani yako Ben, utaona kama vile ni sawa, lakini ametafuta mfumo mbadala. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unamkuta mtu hawezi kuja kuomba ili Mungu afungue milango yake. Kwa hiyo analazimisha kibinadamu milango yake ifunguke. Kwa hiyo yuko tayari kuua, yuko tayari kuchukua rushwa, yuko tayari kudanganya, yuko tayari kufanya chochote ili mambo yaende, asikwame. Alafu wewe unajidai kumfuata. Shauri yako. Mungu awasaidie sana. Jenga madhabahu ya kwako. Hebu mwambie jenga madhabahu ya kwako. Jenga madhabahu ya kwako. Kwa hiyo kila mmoja wetu unayenisikiliza hapa leo ni lazima uimarishe madhabahu yako. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, imarisha madhabahu yako. Mwambie tena, imarisha madhabahu yako. Mwambie tena, imarisha madhabahu yako. Nimalize kwa kusema hivi. Nimalize kwa kusema hivi. Pindi madhabahu yako itakapoimarika, pindi madhabahu yako itakapoimarika, kuna maeneo manane, kuna milango minane ambayo Mungu anataka uweze kuimiliki. Tukiimarisha madhabahu yetu, Mungu anataka tutawale katika milango minane. Unataka kuijua? Unataka kuijua? Haraka haraka andika hii, alafu namaliza. Bwana asifiwe sana. Mlango wa kwanza ambao Mungu anataka baada ya kuwa umeimarisha madhabahu yako ni mlango wa familia. Ni mlango wa familia. Kwa sababu huwezi ukaingia katika jamii yoyote ile bila kupitia mlango wa familia. Kwa hiyo Mungu anataka mlango wako wa familia uweze kuimarishwa. Na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo tunapigania sana ni kuwa na ndoa za Wakristo ambazo ni imara. Ndoa za Kikristo zikiwa legelege, tunashindwa, tunakosa mlango wa kuingia katika jamii husika. Tunakosa mlango wa kutawala katika jamii husika. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema wazi, Mungu akasema hivi, na tumuumbe mtu ili atawale na kumiliki. Tumeumbwa ili kutawala na kumiliki, lakini tunatawala kupitia katika mlango wa familia. Kwa hiyo mlango wa kwanza ambao ni lazima utawale unaitwa mlango wa familia. Tuko wote jamani? Lakini mlango wa pili ambao kama madhabahu zetu zikiimarika, mlango wa pili ambao tunatakiwa kuimarisha ni mlango wa dini. Dini ambayo inatawala katika jamii ndio dini yenye nguvu. Kwa hiyo ni lazima tujenge dini yenye nguvu kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wanasema sisi hatutaki dini. Sikiliza, hamwezi mkaishi katika jamii bila kuwa na dini. Cha msingi tu dini yenu muiwekee misingi mizuri. Unasikiaga wahubiri wanasema mimi kati ya vitu ninavyovichukia nachukia dini. Umepotea step. Maana Yakobo sura ya kwanza anasemaje? Dini iliyo safi mbele za Bwana na inayopendeza dini, kwenda kuwaona wajane na yatima. Hiyo ni dini. Chochote unachokifanya wewe katika jina la aidha Mungu au shetani ni dini. Cha msingi iwekee misingi ambayo itakuwa imesimama vizuri. Kwa hiyo kama tunataka tutawale, ni lazima moja ya eneo ambalo tunatakiwa kutawala, tutawale katika mlango wa dini. Mlango wa tatu, na niseme huu ni mwaka wetu wa uchaguzi. Bwana asifiwe sana. Mlango wa tatu ni mlango wa serikali. Ukiimarisha madhabahu yako, Mungu atusaidie tuwe na watu wenye madhabahu zenye nguvu katika serikali. Kwa sababu kama tutakuwa na watu wenye madhabahu legelege katika serikali, unajikuta serikali za nchi zinayumba. Lakini tukiwa na watu wenye nguvu katika madhabahu ya kimungu, serikali itakuwa imara kwa sababu madhabahu ya Mungu imeimarishwa. Bwana asifiwe sana. Mlango wa nne ni mlango wa uongozi na utawala. Mlango wa serikali, labda hii yote jamani, yote hii ina mifano. Ukiangalia ile mlango wa dini, unakumbuka kina Meshach, Shadrach na Abednego. Wakasema hivi Mungu wao. Si ndio eh? Kwa sababu dini yao ndio ilikuwa na nguvu. Angalia mlango wa serikali, Daniel. Daniel alikuwa anatawala katika serikali kwa Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Lakini mlango wa nne ni mlango wa uongozi na utawala. Yaani tunaita siasa kwa ujumla.
Uongozi na utawala. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo ni lazima tuwahimize watu wetu, ni lazima tuwahimize watu wetu waingie katika siasa na utawala, waingie katika uongozi. Haifai kuwa na jamii ya watu ambao ni mbumbumbu. Bwana asifiwe sana. Ni kweli kabisa sisi wachungaji hatuwezi kujishughulisha na siasa, lakini washirika wetu ni lazima wajishughulishe na siasa. Washirika wetu ni lazima wajishughulishe na uongozi, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunajenga madhabahu katika mlango huo. Bwana asifiwe. Nakumbuka miaka ya nyuma hapo walokole tulikuwa tunasema tu sisi kazi yetu ni kuomba tu, alafu Bwana atafanya tu kile anachojisikia kufanya. Tuombe, lakini pia tuwainue watu wetu waende kwenye siasa. Kwa hiyo hata mimi mwaka huu ninawasisitiza wale ambao wana moyo wa kutaka kuwa wanasiasa, mwende kwenye siasa. Mwende kwenye siasa mkiwa mnamjua Mungu wenu. Sio kesho na kesho kutwa mnaanza kulalamika, oh sijui ni mmepewa nafasi ya kuwa wanasiasa, mkae wanasiasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unamkumbuka Daniel, unamkumbuka Yusufu, unamkumbuka Meshaki, unamkumbuka Shadrach. Hao wote walikuwa wanasiasa na walijenga madhabahu zenye nguvu kwa Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini mlango mwingine ambao ni lazima tuutawale ni mlango wa uchumi na biashara. Kwa hiyo ni halali kabisa kwa walokole, kanisa la Mungu, mfanye biashara, muingie kwenye uchumi na mjenge madhabahu zenye nguvu. Mlango wa uchumi na biashara. Mchungaji, unazungumza kitu gani? Angalia Mithali sura ya 10. Ukisoma Mithali sura ya 10 mstari wa Mithali sura ya 31. Mithali sura ya 31 mstari wa 10 mpaka ule wa 31, anazungumza habari ya mwanamke mfanyabiashara. Biblia inasema mke mwema ni nani anayemjua? Alafu anaanza kuzungumza sifa za yule mwanamke. Anasema anafananishwa na merikebu inaenda nchi za mbali, inachukua malighafi na kuleta katika nchi. Anazungumza mfanyabiashara, uchumi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mlango mwingine, mlango wa ngapi huo jamani? Wa sita. Mlango wa sita ni mlango wa elimu, sayansi na teknolojia. Nakumbuka mimi wakati naokoka, watu walikuwa wanasema hivi, usinunue televisheni ukaleta nyumbani kwako, maana ukiileta umemleta shetani nyumbani. Walikuwa wana deny. Tunakataa matumizi ya elimu, sayansi na teknolojia. Na ndio maana tunataka vijana wetu, watoto wetu wasome. Wasome. Na ndio maana kama kuna kijana uko katika kanisa hili na kutaka usome, tukienda shule hatufanyi mchezo, tunasoma. Kwa sababu tunataka tushike mlango wa elimu, sayansi na teknolojia. Bwana asifiwe. Ndio maana wanawaambia watu ukija katika madhabahu hii kama unataka kusoma, opportunities za kusoma ziko tu. Nikibandika mkono na kuomba. Mungu alishaniambia moja kati ya mlango alionipatia ni mlango wa watu wa elimu, sayansi na teknolojia. Kama unataka kusoma, hapa ni mahali sahihi. Hatujiulizage habari za school fees, Mungu anahusikaga mwenyewe. Hatujiulizage habari za nafasi za shule, hata kukwambia pamejaa. Tukiomba Mungu anafungua mlango, unaenda kwa maana anajua tunajenga na kuimarisha madhabahu na mlango katika eneo hilo. Bwana asifiwe sana. Ya saba. Ya saba. Ya saba. Mlango wa vyombo vya habari. Pastor, kwa nini umeanzisha Fountain Radio? Tunataka tushike mlango wa vyombo vya habari. Kama walokole watakatifu wa Mungu hatutaanzisha vyombo vya habari, watu wengine wakianzisha wataleta tabia mbaya katika jamii zetu. Watamleta shetani kwenye TV zetu nyumbani na hamtapinga. Siku hizi ukiangalia TV nyumbani kwako ni lazima ukae na remote karibu. Uongo kweli? Anauliza uongo kweli? Ukiangalia remote na TV na watoto wako ni lazima remote iwe wapi? Ili sana wakati wote. Kwani? Kwa sababu kuna watu fulani wameshika mlango wa vyombo vya habari. Ninyi mnaonisikia wenye hela, watakatifu wa Mungu, anzisheni vyombo vya habari Ili tulete maadili katika jamii yetu. Kiwaachia watu wasiomjua Mungu, watamleta shetani mpaka chumbani kwenu. Mimi nawaambia, na kuna siku moja mtanielewa. Mlango wa mwisho. Ni useme huu. Ni useme. Nilimwonaga binti yangu Jackie alikuwaga anafanya hivi vitu, siku hizi hafanyi. Sijui na yeye aliingiwaga na pepo gani. Bwana asifiwe sana. Mlango wa utamaduni, sanaa na michezo. Utamaduni, sanaa na nini? Na michezo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ashukuriwe mama pasta, ameleta mavazi yenye maadili. Anajitahidi kwanza kujenga madhabahu kwenye mlango huu. Kwa nini msilete mashindano ya wamamisi wa watu waliookoka? Si mnaona kule wamevaa vinguo vya ajabu ajabu, mnapiga kelele. Kwa nini msianzishe ya kwenu? Mchungaji, maandiko yapi? Kwani wewe hujawahi kusoma habari za Esther na Vashti? Kitabu cha Esther, kitabu cha Esther. Esther sura ya kwanza mstari wa 10. Mfalme amekula ameshiba na ananiambia, nileteeni Malkia Vashti apite mbele yangu acheze. Sikiza, wale walipokuwa wanacheza walikuwa wanapita na vile vinguo, wako wazi, wamevaa zile nguo, communication without talk. Wanapita mbele ya mfalme anacheza. Siku hiyo Vashti akasema siendi. Ndivyo Esther alivyoinuka. Urembo, utamaduni, sanaa, tumewaachia watu wasiomjua Mungu. Sasa sisi walokole hatutaki kugusa hapo, tumewaachia watu wasiomjua Mungu. Wanaamua kufanya wanavyojisikia. Wakiwaambia mabinti zetu vaeni vibikini, hamtawakataza. Kwa sababu mlango unatawaliwa na mtu asiyemjua Mungu. Wangapi wamenielewa leo? Bwana asifiwe. Geukia jirani yako, namalizia na sentensi hii. Hatuko kwenye ulimwengu huu kufanya mchezo mchezo. Mwambie ukimaanisha we are not in this world to pray. Tuko kwenye ulimwengu huu kuweka serious business. Kama unafanya biashara, fanya biashara serious. Kwa sababu tunataka kujenga madhabahu mahali hapo. Kama mimi nimekamata Fountain Radio, sitaki kufanya vitu vya mchezo mchezo, nafanya vitu serious ili vionekane, kwa sababu nataka kujenga madhabahu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiamua kuanzisha kanisa kama nilivyoanzisha hivi, sianzishi kanisa kimchezo mchezo. Tunaanzisha dini yenye nguvu kwa sababu tunataka kujenga madhabahu mahali hapo. We are in serious business. Wengine mnafanya biashara hapa mnacheza cheza, wenzako wanafungua saa 11, wewe unafungua saa 5, saa 4 asubuhi. Wewe hujijui, wewe hujui unachokifanya. Mungu amekupa opportunity ya kujenga madhabahu, katujengee madhabahu. Umepewa kazi ya kufanya serikalini, umeajiriwa, wenzako wanaingia saa 1:30, wewe unakuja saa 3. Wewe hujijui, hujitambui wewe. Bure kabisa. Na mchungaji anasema bure kabisa. Wewe unatakiwa uingie. Yaani wakati wenzako wanaingia saa 1:15, wewe unatakiwa saa 1 kamili uwepo mahali pale, unajua ninajenga madhabahu. Tunajenga madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka tufike mahali ukizungumza stock exchange imekamatwa, mfumo umekamatwa na walokole, watu ambao wanaweza wakajua mifumo ya kifedha na kucheza na fedha za ulimwengu. Lazima tuwe na watu wa jinsi hiyo. Bwana asifiwe sana. Ukisema na kina Dani ma auditors, lazima wawepo ma auditors wanamjua Mungu. Wakiaudit fedha zako, wanakuelewa, wanakuwekea vitu vilivyonyoka, vimekaa sawa sawa, sio vimepinda vya kubumba bumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watoto wainuke wakacheze. Kuna wazazi hapa wakiona mtoto wake anacheza mpira, anasema acha hivyo, utaenda mbali, utafanikiwa, kasome, upate degree. Mtoto yule Mungu amemzalisha na kumleta katika ulimwengu wa mcheza mpira, mkuze kwenye mpira. Ni madhabahu ambayo tunaijenga. Wekea mkono, bandikia mkono wako awe mcheza mpira.
Leo ukizungumza mabilionea tunaokwenda kuwa nao katika nchi yetu, huwezi ukaacha kumzungumza Samatta. Mguu tu mpira unamuingizia fedha. Wewe umekazana na madigrii yako, unawalazimisha watoto wako, wewe madaktari, wewe madaktari. Sio wito waliokuja kufanya katika ulimwengu huu. Wamekuja kuwa waigizaji, wacheza maigizo. Akicheza maigizo tu, hiyo inatosha kujenga madhabahu katika eneo hilo. Wewe unalazimisha mtoto asome kitu ambacho hajasoma. Wengine mlikuwa na ndoto za kuwa madaktari, ulishindwa wewe mwenyewe kuwa daktari, unalazimishia ndoto kwa mtoto wako. Bwana asifiwe. Wazazi wengine sijui wakoje. Wewe yalikushinda wewe mwenyewe unalazimisha nini kwa mtoto wako? Watoto nasoma na watoto nina watoto wengi sana. Mimi nafanya kazi na vijana, nakutana na vijana wengi kweli wanasoma nje ya ndoto walizozaliwa kuziishi. Anasoma kumfurahisha baba, anasoma kumfurahisha mama, na ndio maana hakuna excellence, hakuna ubora juu yao. Hawatakaa wakaishi kwa ubora, wakafanya vitu kwa ubora, maana wako nje ya kusudi la Mungu katika ulimwengu huu. Tuwaache waishi makusudi waliokuja kuyafanya, hata wakiwa wacheza maigizo. Katika maigizo hiyo hiyo wanaweza wakamtambulisha Mungu wao, na Mungu wao akawa ni Mungu mwenye nguvu, akashika mahali. Sanaa, michezo, utamaduni. Bwana asifiwe sana. Kwani hamjawahi kusoma habari za mtu mmoja anaitwa Bezalel? Alikuwa fundi mjenzi tu. Wewe unapiga makelele, mtoto wangu mimi hawezi akawa designer. Bezalel alikuwa designer. Na hema ya Mungu haikujengwa isipokuwa Bezalel amefanya kazi. Shida ya kwako wewe umeiga maprofessional ya watu wengine huko unamlazimisha mtoto wako. Acheni kulazimisha watoto kuishi ndoto ambazo hawakuzaliwa kuziishi. Mungu awasaidie sana. Baba, ninakushukuru. Thank you my Lord, thank you my God. Lord, I bless your name. Nalibariki jina lako Mungu na kulitukuza. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu muweza. Mungu ambaye unafanya zaidi ya yale ambayo tunayawaza, zaidi ya yale ambayo tunayafikiri, kwa kadri ya nguvu ambayo inatenda kazi ndani yetu. Mungu, saa imefika na saa ndio hii, tuimarishe madhabahu zetu. Mungu, saa imefika na saa ndio hii Bwana, tukamate malango, tukamate milango ambayo Baba unataka tupate kukamata. Inua madaktari wenye nguvu, inua wachumi wenye nguvu, inua wachezaji wenye nguvu, inua watu wenye sanaa wenye nguvu. Inua Baba katika jina la Yesu watu ambao Bwana wanatembea katika nguvu kubwa, wanatembea katika uwezo mkubwa, watu wanaokujua wewe Bwana, watakaoingia katika siasa, watakaoingia katika serikali, watakaoingia katika utawala, katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wetu wa uchaguzi Baba, tunaomba katika jina la Yesu, inua watu, watu wanaokujua, watu wanaokufahamu, watu watakaotembea na nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu, uwezo wa Mungu ukadhihirike, mamlaka ya kimungu yakadhihirike, madaktari wa nguvu, maprofessionali wa nguvu wakainuke Bwana, wakainuke Bwana, wachungaji wenye nguvu, watu wenye uweza, wenye mamlaka ya kimungu, mkono wa Mungu ukaonekane juu yao, wafanyabiashara wenye nguvu, wenye maduka makubwa, wanaotembea na kumdhihirisha Mungu katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu. Rakasa karabose shandarabose kerebose makarabose nderebose yakarabose kerebose. Labda umegundua kuna mahali fulani madhabahu yako haiendi vile ambavyo inapaswa kwenda. Umekuwa huwezi kuomba, umekuwa huwezi kusoma neno, umekuwa huwezi kufunga, umekuwa huwezi ukawa na nidhamu ya ibada, umekuwa huwezi ukaishi maisha matakatifu, umekuwa huwezi ukatoa, lakini umefika mahali shetani amenyong'onyesha madhabahu yako. Leo unaweza ukaamini, unaweza ukaamini tena kuiinua na kuiamsha madhabahu yako, ukamwambia Bwana, madhabahu yangu iinuke tena katika jina la Yesu. Inuka pale ulipo, fungua kinywa chako, mwambie Bwana Yesu Kristo, haya uliyosikia leo, unatamani Bwana atende mahali wapi? Unatamani Bwana aingilie mahali wapi?
Katika jina la Yesu natamka saa hii, labda una ndoto ya kuwa mwanasiasa kwa mwaka huu, ninakuombea neema ya Mungu, ninakuombea uwezo wa Mungu, ninakuombea uwe mfanyabiashara ambaye utainua madhabahu ya Mungu, ninakuombea uwe mwanafunzi katika elimu utakayoinua madhabahu ya Mungu, ninakuombea uwe mtu wa teknolojia ambaye utainua madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu. Ninatamka leo, ninatamka saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakasakarabose. Jesus Lord. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Karamasekerebos. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Renererebosa karabos. Yandarabos. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu simama pale ulipo. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Sema mchana wa leo na katika saa hii ya leo, kila hali ya maombi iliyokuwa imekufa ndani yangu. Sema ukimaanisha kila hali ya maombi iliyokuwa imekufa ndani yangu, ninaiinua leo katika jina la Yesu. Ninakataa. Sema ukimaanisha ninakataa kuishi maisha yasiyokuwa na maombi. Kila nguvu ya maombi niliyokuwa nimeipoteza ninairudisha maradufu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninaongeza uwezo wangu wa kuomba, uwezo wangu wa kuomba, uwezo wangu wa kuomba. Natoka nilipokuwa, nasogea mbele katika jina la Yesu. Ninakataa kudumaa, ninakataa kudumaa katika uwezo wangu wa kuomba kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila hali zozote zilizokuwa zimenikamata na kunizuia nisisome neno lako, roho za uzembe, roho za usingizi, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Shetani toka, shetani toka, shetani toka, achia maisha yangu. Ninasoma neno leo, ninaanza utaratibu unaoeleweka wa kusoma neno kuanzia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kiu ya ibada iliyokuwa imekufa ndani yangu, shetani toa, toa pando lako, toa pando lako, toa pando lako. Ninarudisha ndani yangu kiu ya ibada, kiu ya ibada, kiu ya ibada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninarudisha ndani yangu uwezo wangu wa kufunga. Sema ukimaanisha uwezo wangu wa kufunga, uwezo wangu wa utoaji, uwezo wangu wa utoaji, uwezo wangu wa kuishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka leo, nitafunga, nitatoa, nitaishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu. Ninatamka leo, ninarudisha uwezo wangu, uwezo wangu, uwezo wangu na nguvu yangu ya kusifu na kuabudu kwa jina la Yesu. Ninarudisha ndani yangu uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Neno lako Bwana inasema, Daudi akasema, Bwana, unirejeshe furaha ya wokovu wangu. Narejesha leo furaha ya wokovu wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila utisho wa Mungu, kila heshima ya kimungu iliyokuwa imeondoka ndani yangu, nairudisha leo, nairudisha leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka leo, natamka leo, madhabahu yangu inakuwa na nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo ninatamka leo, sema ukimaanisha natamka leo, natamka leo ya kwamba nitakuwa na familia yenye nguvu katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Natamka leo nitakuwa na mume, nitakuwa na mke, nitakuwa na watoto wenye nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My Lord, my God, kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, ninarejesha utawala wa kanisa katika jina la Yesu ndani ya serikali. Sema ninarejesha utawala wa kanisa ndani ya uongozi. Ninarejesha utawala wa kanisa ndani ya siasa za nchi hii katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, madhabahu ya Mungu aliye hai inarudi leo ndani ya utawala, ndani ya serikali katika jina la Yesu, ndani ya siasa za nchi hii kwa jina la Yesu. Narejesha, sema ukimaanisha, narejesha madhabahu ya Mungu katika uchumi wa nchi hii. Narejesha madhabahu ya Mungu katika biashara za nchi hii kwa jina la Yesu. Sema narejesha madhabahu ya Mungu katika elimu, sayansi na teknolojia za nchi hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema narejesha, sema narejesha kicho cha Mungu na hofu ya Mungu katika vyombo vya habari vya nchi hii, vya nchi hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika eneo la sanaa, utamaduni na michezo, najenga madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Baba, ninakushukuru kwa haya uliyoyafanya. Inawezekana uko mahali hapa na ulikuwa umerudi nyuma, ukaacha kabisa wokovu. Au inawezekana uko mahali hapa na haujaokoka kabisa, na unasema, mchungaji, nisingetaka niondoke katika ibada hii jinsi nilivyoingia. Naomba nione mkono wako pale ulipo. Unajua ulikuwa hujaokoka na unataka kuokoka. Inua tu mkono wako. Ulikuwa hujaokoka na unataka kuokoka. Ulikuwa hujaokoka na unataka kuokoka. Inawezekana ulikuwa umerudi nyuma na unataka kurudi kwa Bwana. Ulikuwa hujaokoka na unataka kuokoka. Inua tu mkono wako pale ulipo. Asante dada yangu, tembea, njoo huku mbele niombe pamoja na wewe. Thank you. Kama ulikuwa hujaokoka na unataka kuokoka, mpe Bwana Yesu Kristo makofi kwa ajili ya dada huyo, kwa ajili ya kaka huyo pia. Mpe Bwana makofi. Makofi, makofi, makofi. Ulikuwa umesimama na ukarudi nyuma, unataka kurudi tena kwa Bwana kwa nguvu kubwa. Kuna vitu vimekuwa vikikurudisha nyuma, unataka kurudi kwa Bwana kwa nguvu kubwa. Sogea huko mbele niombe na wewe pia. Thank you. Asante my brother. Asante kaka yangu. Asante, asante, asante. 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 Asante my Lord. Asante my Lord. Asante my Lord. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Asante mama pastor tafadhali. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Karamaseke. Njoo tu, bado nakusubiri.
Amina. Utafuata tu nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua nguvu ya msalaba na nimetambua umuhimu wa kujenga madhabahu yangu tena. Ninajua nilienda mbali sana, nami mchana wa leo nimechagua kurudi kwako. Ninaomba unisamee, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe kwa damu yako ya thamani. Futa makosa yangu, ondoa dhambi zangu, nifanye upya tena. Ninakataa kila dhambi, nakataa kila makosa, nakataa kila uovu katika maisha yangu.
Damu yako ya thamani ikasafishe maisha yangu upya, ikanifanya upya tena. Ninakataa kushindwa, nakataa kuishi katika dhambi na makosa katika jina la Yesu. Achilia nguvu ya uwezeshaji ndani yangu kunisaidia kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mtakatifu. Kuanzia sasa mimi nimetakaswa. Kuanzia sasa mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu amekuja mbele zako mchana wa leo. Unafahamu mioyo yao, unafahamu maisha yao kuliko sisi tunavyofahamu, na wakati mwingine kuliko wenyewe wanavyojifahamu. Bwana, ninajua kwamba una mpango na kusudi kwa ajili ya maisha yao. Natazama Mungu, mchana wa leo wamekuja mbele zako ili kutengeneza na wewe Yesu, kwa sababu wanakuhitaji wewe, wanahitaji nguvu yako, wanahitaji mahusiano pamoja na wewe. Mungu, ninaomba nguvu ya uwezeshaji juu ya maisha yao sasa. Ninaomba Bwana ukawasamehe, ninaomba Bwana ukawasamehe na ukaachilie makosa na dhambi na uovu ambao Mungu alikuwa akiishi katika maisha hayo Bwana. Ukawafanya upya tena na zaidi Yesu, ukawasaidie kuwa wakamilifu katika jina la Yesu. Ukawafanye kuwa watakatifu katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya dhambi, ninakemea roho ya udhaifu ndani yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamsha ile roho ya kiungu ndani yao ya kukutaka wewe na nguvu yako. Bwana, wanapoanza kujenga tena madhabahu zao, ninasi neema yako ya kuwasaidia katika jina la Yesu. Ninasi wepesi katika maisha yao katika jina la Yesu. Ninakataa kung'ang'ana katika jina la Yesu. Ninakataa kila ushawishi wa yule mwovu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakataa kila nguvu ambayo imekuwa ikiwavuta nyuma na kuwarejesha katika uovu na katika uchafu. Kristo Yesu ukaonekane katika maisha yao, ukawatendee mema Bwana, ukajidhihirishe katika maisha yao. Watakapokuita Mungu ukaonekane, watakapokutafuta Yesu ukajidhihirisha na nguvu na uweza wako. Kuanzia sasa Mungu, sio washindwaji tena. Neema yako ikawasaidie, ikawashike, ikaongoze hatua zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema tofauti ya kukusaidia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba neema ya kukusaidia katika jina la Yesu. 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 Neema ya kukusaidia, neema ya kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza, tunakurudishia heshima na adhama na utukufu. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Wafuateni hao viongozi wangu, watawapa utaratibu wa mambo mbalimbali, na nitaendelea kuombea nipate majina yenu katika jina la Yesu Kristo. Kabla sijaondoka redioni, Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia.